Toka mapema kabisa asubuhi, bila shaka umefarijika. Karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Amka Tumsifu Mungu, hakika utabarikiwa. Leo kwa sasa hivi tutakuwa na kipindi ambacho tutaanza nacho mapema. Hii ni kipindi cha yaliyojiri makanisani. Na leo niko na mgeni hapa, baadaye atajitambulisha jina lake na ametoka wapi, alafu atatupa maombi mazuri kabisa ya kufungua kipindi chetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana Mchungaji Bulabu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Watazamaji wanataka uwabariki kabla tujaendelea. Karibu sana kwa maombi.
Tuombe.
Amen.
Mungu wa mbingu na nchi, ninakutukuza na libariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Tazama sasa watazamaji na wasikilizaji ambao Bwana wako tayari kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana, fungua ufahamu wa masikio ya kiroho waweze kupokea kitu ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Ninaamini Bwana, jinsi neno litakavyotoka, neno lako halitatoka bure, bali Bwana litatoka kwa faida, kwa kugeuza maisha ya watazamaji hawa na wasikilizaji hawa. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Wow, mtumishi wa Mungu ameshatubariki na ameshaachilia maombi mazuri kabisa. Naamini pia hata kwa haya maombi kuna kitu umeanza kuipokea. Ni kuomba kitu kimoja tu, usijaribu kutoka hapo kwenye skrini yako. Kuna jambo la baraka siku ya leo utalipokea. Kwa sababu ya muda wetu umeenda sana, niende moja kwa moja. Karibu sana, ujitambulishe pia kwa majina yako na umetoka wapi, alafu baadaye tutaendelea. Karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Majina yangu ninaitwa Zakaria Nginira Ikigo Maguliati. Ninatokea kanisa la AIC Nyegezi, ndiko nakotumika.
Wow, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Zakaria.
Amina, ubarikiwe sana.
Karibu sana. Tuko kwenye kipindi cha yaliyojiri makanisani. Actually makanisani kuna mambo mengi sana na kuna vitu vingi. Labda ningeanza kwa kusema kwamba ukiangalia kanisa, hapa tunazungumzia kanisa la Mungu ambalo Bwana Yesu aliliacha miaka 2000 iliyopita.
Ndio.
Tumeona jinsi alivyofanya kazi kwa miaka 3.5 ambao imefanikiwa sana kweli. Tukiri tu ili kwamba injili imeenea karibia kote kabisa, injili imepenya. Lakini tunaangalia pia pamoja na injili hii kupenya, kuna mambo mengi yametokea na kumekuwa na changamoto nyingi. Niseme tu kweli, imefika sehemu baadhi ya watu waanze kuiogopa makanisa yetu. Wahisi labda pengine labda huku makanisani kuna namna ya utapeli au pengine kuna vitu haviko sawa. Najaribu kuzungumza, mara nyingi niko hapa huwa napokea message za watazamaji wa kipindi chetu. Wengi kweli unaona wana maswali ambayo yanaleta logic, na mimi ni mtumishi wa Mungu, yananipa kuwaza sana na kufikiria kwamba ni wapi tumekosea. Kwa hiyo kuna mambo mengi, pengine mchungaji, kuna nyanja nyingi katika yaliyojiri kanisani. Hebu tueleze mtumishi wa Mungu, ni wapi ambapo leo unatupeleka kwa yaliyojiri makanisani. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Leo kwa kifupi sana niwapeleke katika maeneo makuu mawili au matatu ya yanayojiri makanisani.
Amen.
Makanisa ya leo tumezalisha imani potofu ndani ya makanisa. Lakini cha pili, makanisa yamekuwa ni kiwanda cha kuzalisha watu wajinga ndani ya kanisa. Wakati serikali yetu inapambana kuwafanya watu wawe welevu na waelewa, lakini sisi makanisani tumekuwa maajenti wa kwanza wa kuwafanya watu hawa na waumini hawa kuwa wajinga kabisa, badala ya kuwapeleka jinsi mpango wa Mungu ulivyohitaji. Lakini haya mambo hata Mungu aliyaona na hata akamtuma Yeremia. Ukisoma kitabu cha Yeremia, Mungu anamtokea Yeremia, anamwambia Yeremia, ninakutuma kwenye makundi matatu haya, ukayaambie, maana nimekaa nimeona mimi Mungu wenu, watu hawa wamepotoka, wameziacha njia zangu za kweli na wameenda ndivyo sivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe Yeremia, nenda ukawaambie, usiwaogope. Maana Yeremia kidogo naye alipata shida, nikawapigia kelele manabii, nikawapigia kelele makuhani, nikawapigia kelele viongozi wa nchi, na umri wangu huu alipata shida.
Kabisa.
Lakini Mungu alikuwa anataka kuweka ulimwengu ukae sawa sawa na leo tulivyo. Nimeanza kwa kusema makanisa yamekuwa ni chombo cha kuwafanya waumini wetu wawe na njaa.
Wawe na njaa
Njaa ya nini? Sio njaa ya chakula, lakini njaa ya neno.
ya neno la Mungu.
Ninaposema njaa ya neno, leo makanisa mengi ukienda hawahubiri ile injili ya kweli, bali wamekuwa ni watu wa ishara na shuhuda. Lakini ishara, neno la Mungu linasema ni kwa wale wasioamini.
Amini.
Sasa ukiona makanisa mengi yameenda kwenye ishara bila kuhubiri neno la Mungu, kwa hiyo tunawafanya waumini wenzetu Wakristo wa leo wasilijue neno, wabaki kuangalia ishara.
Ndio, ndio.
Yesu Kristo alivyokuwa anafundisha akiwa na makundi makubwa ya watu waliokuwa wanamfuata, aliwaambia, ninajua hamji kwa ajili ya kupata uzima wa milele, isipokuwa mnakuja kwa ajili ya kuona ishara hizi na mikate ndio inayowaleta.
Ndio, ndio.
Sasa nini kinawapeleka watu wengi kanisani? Kwa ajili ya hofu na kuchanganyikiwa. Watu wanaenda kupewa imani potofu, wanamwacha kumtazama Mungu, wanatazama vitu vya dunia hii.
Dunia.
Ndio maana manabii hawa sasa, kundi la kwanza ambalo Yeremia anaambiwa, nenda kuwapigia kelele manabii. Maana manabii wanawatabiria watu na kuwatumainishia vitu ambavyo si kweli. Wanasema Bwana kaniambia, wakati ni uongo. Hayo ukitaka kuyaamini, hebu nenda ukasome Yeremia 29. Ukisoma ile mstari wa 30 mpaka 32, utaona hapo Shemaya anavyowatumainishia watu uongo.
Ndio.
Lakini Yeremia anaambiwa nenda ukamwambie, anawatumainishia watu uongo, hakika nitampiga nabii huyo. Manabii wengi wa leo wamewafanya Wakristo badala ya kulijua neno, watu wanaenda kanisani kwa ajili ya kutabiriwa, kwa ajili ya kuambiwa mambo yao ya kesho. Hilo tunazalisha njaa ya neno ndani ya kanisa. Tunawatoa kwenye imani zile za kweli na kuwapeleka kwenye imani za kutegemea vitu visivyodumu. Hilo ni kundi la kwanza ambalo Yeremia anaambiwa kawapigie makelele manabii.
Manabii.
Waache kuwatumainishia watu vitu ambavyo si halisia, vitu ambavyo haviwezekaniki, vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo mi Mungu wao sijawatuma ili wayaseme hayo. Lakini hata ukisoma ile Yeremia 28, ukianza tu hapo mstari wa kwanza mpaka wa 16, pale kuna mambo ambapo Hanania anamtabiria, anaanza kumwambia Yeremia kwamba nitaitoa nira shingoni mwako na vyombo vyote vilivyochukuliwa na Nebukadreza nitavirudisha, na haya matendo hayatakuwa zaidi ya miaka miwili. Ndani ya miaka miwili vitu hivi vitakuwa nimeshavirudisha, maana Bwana wa majeshi aniambia. Yeremia anamwambia hilo neno ni la uongo. Umewatumainishia watu hawa na waamini unachosema ni cha kweli. Bwana ananiambia kwa kuwa umesema uongo, hakika utakufa itakapofika mwezi wa 7, wala hautapona. Na mimi kwa maneno hayo ninawaambia manabii wa uongo, Bwana anasema ikifika mwezi wa 7 mtakuwa mmekufa, maana mnaleta maneno ya uongo na kuleta njaa kubwa kanisani badala ya kuleta jambo ambalo litawafanya Wakristo waukulie wokovu. Kundi la pili ni makuhani.
Makuhani.
Kwa nini Yeremia alitumwa kwa makuhani? Makuhani hawa waliacha na wenyewe kuihubiri injili ya kweli, wakaacha kuisimamia lile neno, wakaifuata mizaa ya dunia hii. Leo hii makuhani wengi wanaliona kanisa jinsi inavyoenenda kinyume na utaratibu wa Mungu, lakini wanakaa wanafanya kwa ajili ya matumbo. Wachungaji wengi tunafanya kwa ajili ya matumbo. Mtu akitenda dhambi kanisani hatuko tayari kufungua midomo yetu na kupiga kelele kwa ajili ya waumini hawa. Tumeogopa kwa ajili ya vipato vyao, kwa ajili ya elimu zao, kwa ajili ya biashara zao. Kanisa limeenda ndivyo sivyo. Hatukemei dhambi ndani ya kanisa, tumezihalalisha. Yeremia anaambiwa nenda ukawaambie makuhani hawa wanaopotosha kweli yangu na kuwafanya watu wawe na kiu ya neno, hawa nao nitawapiga wala sitawaacha, maana wameiacha ile kweli yangu. Sasa niende sehemu ya tatu, kwamba tuna serikali inayotuongoza. Yeremia pia alitumwa, nenda ukawapigie kelele hawa viongozi jinsi wanavyoongoza, jinsi wanavyoliacha neno, wanavyoacha watu wanakuwa huru, mpaka wanafanya ndivyo sivyo. Nitachukulia mifano michache tu. Uganda kulikuwa kuna Kibwetere, aliua watu zaidi ya 1000.
Ndiyo.
Serikali ilikuwepo, ilimsikia na iliona, haikupiga kelele, akaua watu zaidi ya 1000. Kuna mfano juzi umetokea kwa jirani zetu hapa Kenya.
Kenya.
Ameua watu zaidi ya 200 ambao tayari maiti miili yao imepatikana, lakini kwa takwimu kuna watu zaidi ya 600 ambao hawajaonekana, ambao bado wanatafutwa. Yawezekana bado makaburi yale yakaendelea kuchimbuliwa na watapatikana. Serikali ipo na inajua, serikali ina mkono mrefu, wana vyombo vya usalama, wana dola, wana uwezo wa kuwatuma watu wakapenyeza kule kwenda kuzuia hivi vitu mpaka maafa yatokee, ndipo wanapoamka. Yeremia akaambiwa nenda ukawapigie kelele hata hawa Wasimame kwa zamu zao, wayaonye makanisa haya, wana watu ambao ni wacha Mungu.
Mm.
Serikali yetu ukisoma ibara ya 19 kwenye katiba, ibara ya 19 kifungu cha pili kinasema kila raia ana uhuru wa kuabudu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini serikali yenyewe haina dini.
Mhm.
Ila viongozi wa serikali wana dini.
Wana dini.
Wanaijua kweli ya Mungu, wanajua hapa tunadanganywa, wanajua hapa tunaambiwa kweli, na wapo wamekaa kimya.
Mm. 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 Mm.
Mungu nao atawapiga, maana wamo serikalini wanaijua kweli, lakini hawaipigii kelele.
Mm. Mm. Mm.
Wanaruhusu hao manabii wa uongo, makuhani wanaoiharibu kweli, wanaendelea kuwadanganya watu.
Mm.
Hasa nikasema kuna kundi lililozalishwa la wajinga kanisani.
Mm. Mhm.
Badala ya kuwafanya watu wawe weledi na waerevu, tumewafanya kuwa wajinga kwa kuwahubiria ujinga.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Tunawahubiriaje ujinga? Tunawatumainishia kupokea vitu, kitu ambacho hakipo. Hakuna formula ya kupokea bila kufanya kazi.
Ndio.
Tumezalisha kundi kubwa la watu wasiopenda kazi kwa sababu tumewatumainishia huku makanisani kwamba kwa Mungu ni tambalale, ukimwamini Mungu utapata kila kitu.
Mm. Mm. Mhm.
Formula ya Mungu haiko hivyo.
Mhm.
Unapoyajua maarifa sana ya Mungu ndipo unapoongeza huzuni kubwa. Ukiwa na huzuni kubwa, kila kitu utaona chafaa kuomba, chafaa kufanya kazi kwa bidii ili upate.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi tumewatumainishia Wakristo wenzetu kwamba pokea gari, pokea nyumba, pokea mtoto.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Utampataje mtoto bila kushughulika? Unampokeaje?
Mm.
Utapataje gari bila kufanya kazi ukapata fedha ununue?
Mm.
Unapataje nyumba bila kupata fedha ukajenga?
Mm.
Tumezalisha kundi la wajinga ndani ya kanisa badala ya kuwafanya watu wa Kristo wawe weledi, wawe mstari wa mbele kuweza kuwaongoza kundi la wapagani watamani kuingia kanisani.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Umegusa maeneo karibia yote. Umeanza kwa manabii ambao wanaisikia sauti ya Mungu na kutuletea mambo, na umegusa pia makuhani ambao bila shaka kwa mujibu wa hii Yeremia wanaozungumza na watu makanisani, lakini pia ukaenda mbali kidogo kwa habari ya serikali pia ina wajibu wake kama ulivyoelezea. Mimi nina swali kidogo tu hapo mtumishi wa Mungu kidogo, kabla sijaanza kuangalia maoni ya watazamaji wetu hapa. Ni mengi kweli kweli. Tafadhali tungependa watume message, wengine wanapiga, tuma message ya tutasoma message yako. Mchungaji, pengine ni nini kimepotea katika kanisa pengine mpaka hivi vitu vitokee sasa? Kwa sababu tumeona ukisoma pia katika Yeremia tunaona kwamba watu inaonekana kama wamependa haya mambo, wanayafurahia kwa sababu wanayafuata wao, na tunaweza kusema labda hawa wachungaji wa uongo wamekuja, manabii wa uongo wamekuja, na makuhani wao wamepotoka, wamefuata miongozo yao, na watu wamefurahia vile vitu, kwa sababu kuna vitu vinaongelewa ambavyo vinatamanisha. Kitu gani kimepotea katika kanisa? Msingi gani umeharibika katika kanisa?
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Msingi mkubwa ambao umetufikisha hapa ni watu kuiacha ile imani ya kweli.
Mm. Mhm. Mm.
Neno la Mungu limekuwa ni la kila mtu.
Mhm.
Neno la Mungu imekuwa ni kila mtu akiibuka, nimepata wito.
Mm.
Anaibuka, nimepata wito. Leo hii nikupe mfano mdogo tu na utafanya utafiti huo.
Mm. Mm.
Uchawi umehamia kanisani.
Mm.
Uganga umehamia kanisani.
Mm.
Ukichukua miaka 3, 4, 5 nyuma, tulikuwa tukitembea mitaani utaona mabango mengi, mganga wa kienyeji toka Sumbawanga anatibu hiki, anatibu hiki.
Mhm. Mm. Mm.
Leo hii ukitoka hapa, pita mabarabarani ukitafuta mabango huyaoni.
Uyaoni, unaona?
Hayo mabango yamerudi kanisani. Uchawi umerudi kanisani, kutabiriwa kumerudi kanisani, mali zinapatikana kanisani, mpaka wanatokea wahubiri na manabii, njoo ushike mkono wangu, ukiweka 100,000 wewe ambaye hujaolewa utaolewa.
Kuangalia nyota na vitu vingine.
Akili zetu ziko wapi?
Kazi kweli kweli. Hebu nigusia kidogo tu, tuna dakika kama 5 hapa, afu tukaangalie maoni ya watazamaji hapa. Imani ya kweli ni ipi?
Imani ya kweli ambayo Mungu anataka tumwabudu ni kufata jinsi neno la Mungu linavyosema.
Mm. Mm. Neno la Mungu linavyosema.
Na imani ya kweli sio mzigo.
Mm. Lakini hapo umezungumzia kuhusu neno. Unajua hata hawa wanatumia maandiko, wanasoma Biblia. Tutatofautishaje sasa kwamba huyu anasoma andiko na huyu anasoma andiko, na kwa bahati fulani hivi hawa wanatumia maandiko hayo na kufanya vitu fulani vinaonekana. Wewe sasa Utasimamaje kutetea kwamba jamani hapo mnadanganywa na watu wanapokea wanachokiona, wakati mwingine wanashuhudia mambo ya mwilini.
Haya mambo hata Yesu aliulizwa tutawajuaje? Aliwajibu tu kirahisi, kwa matendo yao.
Kwa matendo yao.
Mungu anahitaji watu wenye akili. Ili kumwabudu Mungu anahitaji watu wenye akili.
Ndio, ndio.
Hasa wenye akili ni wapi? Ni wale walio na bidii ya kumtafuta na kulisoma neno. Ndio wenye akili ya kujua hila za mwovu Ibilisi. Huwezi ukamshinda adui yako bila kujua mbinu anazozitumia.
Okay.
Huwezi ukaijua imani ya kweli bila kuwa na bidii ya kuisoma Biblia na kumwomba Mungu ili akupe uweza wa kuyajua unayoyasoma. Unaweza kuwa unaisoma Biblia lakini usielewe. Yule towashi alikuwa na bidii ya kwenda kanisani. Ukisoma Luka, alikuwa na bidii ya kwenda kanisani, lakini Filipo akaambiwa na Roho Mtakatifu, nenda kwa yule towashi. Ana bidii ya kusoma Biblia lakini haelewi anachokisoma.
Haelewi anachokisoma.
Hata leo tuna Wakristo wengi wana bidii ya kwenda kanisani, wanatoa sadaka, wanaimba, wanahubiri, lakini hawajui wanachokihubiri.
Tuna dakika kama 3 hivi mchungaji, umezungumzia kuhusu kuelewa maandiko. Na kuna mafunuo, Mtu anasoma andiko anakwambia hili nimefunuliwa, analeta revelation, analeta nimefunuliwa. Kwa hiyo hili andiko analitafsiri. Unasemaje kuhusu kutafsiri maandiko? Msimamo wa Biblia, msimamo wa kimaandiko kuhusu kutafsiri Biblia uko vipi? Kwa sababu wewe unaweza ukahubiri andiko ukalitafsiri tunavyojisikia ili kutimiza kile ambacho pengine watazamaji wako ili kundi ambao umeliita ni kundi la
Kundi la matapeli wanaozalisha njaa ndani ya kanisa wanahitaji neno.
ili hao watu wenye njaa wanahitaji vitu vya mwilini. Tafsiri hapo tunasemaje mchungaji?
Ni kweli kwamba tumerahisisha na tumesema kwamba neno la Mungu kila mtu ana fasiri yake, lakini neno la Mungu halijichanganyi, halitofautiani. Neno la Mungu limenyooka, isipokuwa sisi tunaohubiri ndio tunalihubiri kwa kulichanganya.
Limenyoka.
Na tunasema neno la Mungu silijadili, mimi nahubiri kadri Roho wa Bwana alivyonielekeza. Ndio tunapojifichia au ndio tunapowadanganyia wengi.
Hapo kwenye roho pia umeibua kitu kingine maana
Wengi tumewadanganya kwamba ukitaka kuniuliza Roho wa Bwana amenielekeza hivyo. Hata kama nimedanganya, ili kuwawekea limit ya kuuliza maswali mengi, tunajifichia kwa Roho wa Bwana kanieleza hivyo.
Kwa roho wa Bwana.
Lakini mimi nitake tu kuambia ndugu watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki kwamba Roho wa Bwana anapokuja ndani yako atakupa ufahamu, atakupa hekima, atakupa adili ya kile kitu unachoenda kukitoa kwa watu ili wapokee. Na mtumishi wa Mungu wa kweli anaposoma neno la kweli na akawapatia watu, akaliachilia, kama Bwana ameweka neno lake kinywani mwako, watu watapokea na mabadiliko ya kweli yatakuwepo, na hata watu wanaoijua kweli watakuja kwa amani. Lakini ukweli halisia, watu ambao wanapenda ishara wataibiwa sana, watadanganywa sana. Hasa kina Yeremia wa leo tuko wapi? Tunapiga kelele wapi? Tunaogopa. Maana hata Yeremia aliogopa pia kwa umri wake, lakini hata kwa watu waliokuwa wanawafuata wana nguvu. Kuwapigia kelele manabii hawa lazima uwe na nguvu za kiroho. Wana nguvu za kifedha, wanaweza wakakupoteza. Lakini ukiwa na Bwana hautayaogopa hayo. Yeremia alipigwa sana, alionewa sana, alisumbuliwa sana, lakini alijua aliyenituma ana uweza kuliko hawa.
Ndio.
Watumishi wengi tumeogopa kuisema ile kweli, lakini wakina Yeremia wachache tuliobaki, tutapiga kelele kwa ajili ya manabii wa uongo, tutapiga kelele kwa ajili ya makuhani wanaofanya kazi ya Mungu kwa ajili ya matumbo yao, lakini hata viongozi wa serikali wanaoruhusu mambo haya yaendelee, tutapiga kelele kwao.
Amen. Mungu akubariki sana. Labda kidogo tu kama kuna maandiko haya hapa, mtumishi wa Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anasema kwamba msiziamini kila roho, zichunguzeni kila roho.
Yeah.
Lakini swali langu linakuja hapa. Yohana 1:1 anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, mambo kama hayo. Lakini Mungu huyu ni roho. Yesu ndo akamaliza kila kitu. Yohana 6 mstari wa 63 kwamba mwili haufai kitu. Maneno haya nayowaambia ni roho tena ni uzima. Swali langu linakuja hivi, mtumishi wa Mungu, je, tunaweza kumtofautisha roho na neno la Mungu? Kwa sababu tumeambiwa maneno haya ni roho tena ni uzima. Maneno tunamtofautishaje neno na roho katika kutafuta ule usahihi wa injili ya kweli?
Sasa hapo ni rahisi sana kuweza kutofautisha. Nimesema kwamba ukiamka tu kwenda kukaa, nataka nitofautisha kati ya roho na neno, unaweza ukapotea sana. Kama ulivyosema hapo mwanzo, palikuweko neno, naye neno alikuwa ni roho. Hasa tunaposema roho ni nani? Roho ndiye Mungu. Lakini yote yalitendeka kwa neno alilolisema Huyu Mungu? Yote aliyatenda kwa neno.
Mm.
Kwa unaposema alikuweko Roho, Roho ndiye Mungu.
Mm.
Lakini aliyatendaje? Kwa neno alilolisema, na kiwe hiki kikawa, na kiwe hiki kikawa.
Mm. Mungu akubariki sana. Umenifanya nipata kitu kizuri sana asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Umeongea vizuri, umeeleza kwamba ili tuepukane na uongo huu unaoendelea, kumbe ni neno la Mungu, na neno la Mungu ndo linaweza kutufanya tupate kujua kwamba hii roho inayotoka iliyoko ndani ya huyu mhubiri au mtumishi wa Mungu ni ya Mungu ama ni ya shetani, kutokana na neno. Sijui kama niko sawa hapo mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Mungu akubariki sana. Tuna maoni mengi sana hapa, nitajaribu kuyasoma kwa haraka haraka. Huyu anaitwa nani? Hajataja jina lake. Anaitwa Samueli Solomoni kutoka Mbelekese, Iramba. Namshukuru, anasema nashukuru kwa ufafanuzi mzuri wa manabii wanaopotosha. Wow, Mungu akubariki sana Samueli. Huyu anaitwa mchungaji, huyu yuko vizuri, ameongea sawa. Huyu hajasema jina lake na yuko wapi. Huyu anasema naitwa Estomi Mlei wa Moshi, nampongeza sana huyo mchungaji kwa kugusa hicho kidonda.
Amina.
Hao mitume na manabii ni hatari sana, wana rais wao, tuombe sana. Okay, Mungu akubariki ene kwa maoni yako. Kwa kweli mchungaji, watu wameacha Mungu, wanafuata miujiza. Huyu hajataja jina lake. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Anita Gerigoli kutoka Musoma. Napenda kuuliza kwamba haya makanisa yote yaliyopo sasa hapa duniani yamewekwa na Mungu wetu? Yeye naona kidogo amepata changamoto kwa makanisa mengi. Je, hebu kwa sekunde tu kadhaa, vipi haya makanisa ambao pengine tunaona vitu kama hivi, ni kweli yamewekwa na Mungu, yameruhusiwa na Mungu?
Ni mjibu msikilizaji wetu kutokea Musoma kwamba si yote yamewekwa na Mungu.
Ndio.
Ukirudi pale mwanzo tu, wakati Musa anaambiwa na Mungu, nenda ukatoe wana wa Israeli Misri, alienda kwa Farao.
Ndio.
Alipoweka fimbo yake ikawa nyoka. Si hata wale wenye hekima nao fimbo zao zigeuka zikawa nyoka.
Walitenga.
Kwa si makanisa yote yaliyoko hapa duniani yamewekwa na Mungu.
Okay.
Wanajifananisha na Mungu ili waonekane wanatenda kazi ya Mungu, lakini ndio siku ya mwisho Bwana atawatapika na kusema, sikuwajua ninyi. Mlitumia jina langu kwa kuwadanganya watu, lakini hamkutenda kazi yangu kama nilivyokusudia.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Nampongeza sana mchungaji kwa mahubiri yake. Mungu ambariki. Mimi Sagafu. Hajasema anatokea wapi huyo. Huyo ningemuomba apewe nafasi ya kuwapa semina hao watu ambao wanapotosha umma na kupa sadaka ya okay, ya kushibisha matumbo yao. Sijui ameeleza hivyo huyo. Kwa majina naitwa Yohana Amosi. Maneno ya leo yameniingia. Asante. Mimi kutoka Mara Tarime. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Loveness Ngajilo. Nimebarikiwa sana na mafundisho ya leo. Ubarikiwe mchungaji, barikiwa sana Loveness. Huyu anasema naitwa Nangi Shagiru na Nangi Shangiru. Namkumbusha mtumishi, hata hapa kwetu kuna watu walikufa maeneo ya Kawe kwa kukanyaga mawe. Mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni mengi kweli kweli. Ukweli tu niseme kwamba mtumishi wa Mungu, kanisa linatakiwa kuelimishwa. Na ukweli tu kwamba kanisa kama vile limetoka kwenye njia na watu kama ulivyosema wana njaa. Sasa wanafikiri, unajua roho aliyeiumba ni Mungu. Kwa watu wanafikiri kwamba pengine wakienda kupokea miujiza ya mwilini wanaweza kashiba roho zao. Roho ikiwa na njaa ina njaa tu.
Kabisa. Itabaki kuweweseka, itabaki kutangatanga, haitakuwa na utulivu.
Okay, ndugu mtangazaji, asante kwa mkate wa kiroho na mpenda mtumishi kwa mafundisho mazuri. Mungu amtie nguvu. Swali langu anisaidie, kipi kilianza kuumbwa kati ya kifo na uhai? George Mhenga, nipo da. Huyu swali lake kidogo, kifo na uhai, nini kilianza kuumbwa? Habari za asubuhi, naitwa Yeremia kutoka Lubondo, Kigoma. Nilikuwa okay. Huyu amejaribu kutaja kidogo jina la mtumishi. Anyway, Mungu akubariki sana, lakini anajaribu kuuliza kuhusu Kutumia labda vifaa vya upako, mafuta, ametaja majina ya watumishi hapa wa Mungu, labda kutumia mafuta, vitambaa na nini, hivi vitu ni halali? Ndio swali lake.
Nianze na yule aliyeuliza kati ya uhai na kifo, kipi kilitangulia?
Ndio.
Kwa kifupi sana, ulianza uhai na baadaye Adamu akaambiwa ukitenda ndivyo sivyo utakufa.
Utakufa.
Kwa hiyo uhai kwanza na baadaye kifo, na ndivyo tulivyo.
Ndio.
Tunaanza kuwa hai na baadaye tunakufa.
Ndio.
Sasa wa pili ameuliza ni halali kutumia vitambaa, maji, michanga na mambo kama hayo. Roho wa Bwana au Mungu anapotaka kutumia, ni kweli kuna watu ambao wanavitumia katika ile kweli. Ukiangalia hata wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Musa aliambiwa inua nyoka wa shaba. Nyoka wanapowagonga watu wakimtazama ile nyoka wa shaba basi watapona. Lakini watu walikengeuka wakasahau, wakamwacha Mungu, walibaki imani yao na kutumainia yule nyoka wa shaba. Ndipo Hezekia alipoenda kuyabadilisha hayo mambo, akawatoa watu kwenye imani ya kumtegemea yule nyoka wa shaba, bali wamtazame Mungu. Kwa namna moja au nyingine mtu anaweza akakutumia kweli kwa kitambaa ukaponya, kwa chumvi ukaponya, kwa maji ukaponya, kwa mafuta ukaponya. Lakini sasa nimesema waganga na wachawi na matapeli wametumia vitu hivi kuwarubuni watu na kuwafanya wasimtegemee tena Mungu, bali wategemee mafuta, wategemee vitambaa, wategemee maji, wategemee michanga. Hapo ndipo kelele yangu ilipo. Sina shida na kutumia vitambaa, lakini unapowatumainishia watu na kuwafanya wamwache Mungu wa kweli, waangalie kitambaa. Anapotaka kutoka mafuta ya upako kajipaka. Hamuombi Mungu. Akitaka kupika ananyunyizia mafuta ya upako. Akitaka kufanya chochote na umu anakunywa maji ya upako. Hakuna formula ya hivyo.
Hivi mtumishi wa Mungu, hivi kama neno ni Mungu, kama neno la Mungu ni Mungu,
Ni Mungu.
Nina swali tu la kufikiria. Kwa nini Mungu wakati mwingine aliruhusu kutumia hivyo vitu? Kwa nini aliruhusu kutumia hivyo vitu? Na je, kwa sasa hivi ni sawa tu tuvitumie? Lakini tunakuja, kama neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, kuna haja sana ya kutumainia hivi vitu?
Neno la Mungu ni kweli ni Mungu mwenyewe, na Mungu anaweza akatumia chochote kile wakati wowote kwa ajili ya kujidhihirisha, kwa ajili ya kuponya. Wakati anamtokea Musa, moto ulikuwa unaungua kwenye kijiti, lakini kijiti hakiteketei. Musa alishangaa maono haya, akasema lazima niyajue. Yohana alitupa kule Patmo, kwenye kile kisiwa kilikuwa ni hatari, ilikuwa hakuna uwezekano wa mtu kuishi zaidi ya siku mbili, lakini Mungu alijidhihirisha kwa kuonyesha kwamba wanyama wakali waliokuwa na wadudu waliokuwa kwenye kisiwa kile hawakumdhuru Yohana. Yohana aliendelea kuwa hai. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia chochote kile wakati wote ile kujidhihirisha. Kwa kutumia maji, vitambaa. Elisha alitumia chumvi kuyaponya maji yaliyokuwa yakizalisha mapoza. Kwa hiyo sikatai kuyatumia wakati Mungu anapohitaji kuyatumia.
Okay.
Shida yangu inakuja pale tunapowatumainishia watu kwa chumvi hii, matatizo yako yameisha. Watu wanaacha kumtegemea Mungu, wanategemea chumvi, wanategemea mafuta, wanatoka wanakimbia kwa ajili ya kwenda kupewa mafuta, wanatoka wanakimbia kwa ajili ya kununua mafuta. Waende kwa Yesu, mzigo wake ni mwepesi, hahitaji fedha yako, hahitaji matatizo mengi ya kusumbue. Mwangalie kwanza Mungu na mengine yote utazidishiwa.
Wow, Mungu akubariki sana. Ni muda wetu umetuacha na message ni nyingi kweli kweli, lakini kulikuwa na jambo la msingi hapa ambalo pengine lingesaidia wanaotutazama. Shida ya mwanadamu mpaka kuugua magonjwa na matatizo haya, shida iko wapi? Shida iko roho ya mtu ikishaponywa, je, kuna uwezekano hata wa vitu vingine vikaenda vizuri? Kwa sababu Biblia inasema kwamba waraka wa Yohana mahali fulani anasema kwamba ukafanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako. Roho zikiponywa, je, kuna uwezekano kabisa hata vitu vingine vikakaa salama? Kwa sababu unajua kwa nini watu wanakimbia hivi vitu? Unajua mimi naumwa tumbo kweli, limenitesa kwa muda mrefu, alafu nimeona kitambaa mahali, kwa nini sikitegemee bwana? Lakini chanzo cha matatizo, je, roho za watu zikipona, je, kuna uwezekano hata kukawa na relifu kwenye mili na nafsi ambazo zimejaa changamoto nyingi? Maana mtu ana roho, ana nafsi na ana mwili. Je, roho ikitibiwa vizuri, kuna uwezekano hata nafsi ya mtu ikawa salama na mwili? Kwa dakika moja, mtumishi, muda unatuacha kweli.
Ni kweli kabisa unachosema, roho ikipona mambo mengi hupona, uchumi hurekebika. Lakini haimaanishi kwamba roho ikipona hautaugua.
Kabisa.
Hautalala njaa, hautaishiwa.
Mm. Mm.
Roho ikipona utakuwa na amani ya moyo.
Mhm. Mhm.
Amani ya moyo ndio kikubwa.
Mm.
Ukimjua Mungu utakuwa na amani ya moyo.
Mm.
Kulala njaa ni swala la muda tu.
Mm.
Utakuwa mvumilivu, utakuwa mwenye hekima, utakuwa mwenye subira utakapopona moyo.
Mm. Mm. Ndio.
Shida yetu tunakosa subira, tunataka mafanikio kwa haraka.
Mm.
Leo nimelala njaa, nakimbilia kwenye upako ili nikaondoe hiyo njaa.
Okay.
Hiyo ndio shida yetu.
Wow. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unajua kuna kitu kingine ni cha ukweli kabisa, ni kigumu kukieleza kwamba ifike sehemu tukubali kwamba tuko kwenye mili ambayo mwisho wake ni mauti. Hii mili itapotea.
Kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine kuugua kupitia changamoto za kiafya inaweza kuwa ni sehemu ya maisha, kwa sababu hii mili ndiko inakoelekea.
Ndiko inakuelekea kurudi mavumbini.
Tusiwadanganye tu watu, bwana, ukiwa hapa husikii hata kui. Hapana, tuko na mili ambayo
Akina Elisha waliopata upako kwa akina Elia waliugua wakafa. Kwa kuugua ni sehemu ya maisha yetu kabisa, lakini haimaanishi kwamba hauna roho wa Bwana.
Hauna roho wa Bwana.
Amani ya moyo ndio kubwa.
Amen.
Miili hii inaugua.
Mambo ni mengi kidogo mazuri, niko na mtumishi wa Mungu hapa. Hebu niangalie pia hapa message chache tena. Naitwa Steven Julius, nina umri wa miaka 12. Swali langu, tunawajuaje manabii au watumishi wa kweli wa Mungu? Eno mtumishi alieleza ni kupitia matunda, neno, matendo yao. Message ni nyingi kweli kweli. Huyu anaitwa, mimi ni Yohana Thomas wa Nyakagwe, Geita. Baada ya Mungu baada ya kuumba dunia aliamuru kazi wala sio muujiza, na Mungu ndiye aliyeanzisha kazi na ndo urithi wa kazi hadi kizazi. Mungu akubariki sana. Nafikiri yuko sawa huyu.
Kabisa kabisa.
Ya, ubarikiwe sana mchungaji Ikingo. Umenibariki sana by mwinjilisti Elisha Magembe AIC Kiabakari Mara Tanzania.
Amina. Ubarikiwe sana mwinjilisti Magembe.
Bila shaka huyu mtu anakupata vizuri sana. Naitwa Marco Maganga, nipo Igunga Tabora, na mkubali anachokiongea, yupo sawa. Yesu alisema njooni nyote msumbukao na kulemewa. Sasa hivi maaskofu wengi wameacha kweli ya Mungu. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Studio, naitwa Esther, nipo Morogoro. Mchungaji, nimemuelewa, naomba afafanue hili la wachungaji kusema jinsi unavyotoa ndivyo unavyobarikiwa, na hili liko vipi? Msemo wa wachungaji kwamba ng'ombe mtoa maziwa ndiye anayependwa kwenye muda wetu umeenda sana, lakini nitakuongezea kama dakika mbili kidogo. Hii ni jambo kidogo ambalo ni mambo yaliyojiri makanisani kwamba je, kuna uhusiano kwa sasa hivi kwamba unajua tuna agano la kale na tuna agano jipya. Kwamba tuna uhusiano wa eti kadri unavyotoa ndivyo unavyobarikiwa. Ukitoa sana kwa nabii, ukaweka sana hela sana, ndo unabarikiwa sana. Hebu kwa dakika moja pia hebu jaribu kuiweka, ni kuna dakika mbili
Niseme tu kwamba hao ni matapeli tu ambao wanajipatia fedha kwa lugha laini. Mungu wetu habadiliki, jana, leo na kesho, yuko vile vile, anauangalia moyo. Unamrudishiaje shukrani kwa matendo aliyokufanyia? Hicho ndicho Mungu anachoangalia, moyo. Yule mama alipotoa zile senti 2 aliuangalia moyo. Watu walitoa laki, milioni, yawezekana, lakini alisema wote hawa hawajatenda kadri nipendavyo, lakini wametoa kwa moyo wake. Tunasema weka na maombi yatakuwa makubwa ili tujinufaishe. Ndio makuhani wa leo ndio ambao nimesema wamezalisha kundi la wajinga ndani ya kanisa na wanaipinga serikali kusonga mbele.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mchungaji ameeleza vizuri msingi wa utoaji ni moyo.
Ni moyo.
Kutoa kwa moyo pia. Wakorinto ile wa pili sura ya 9 mstari wa 7 inazungumza kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kulazimishwa na kitu fulani hivi.
Ya. Moyoni mwake, si kwa kulazimishwa. Ndipo Mungu anapendezwa na watu watoao kwa mtindo huu.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Naitwa Mzehe wa Gafu wa Msoma na ni Msabato. Anachosema huyo mchungaji hapo ni hakika. Kuna wahubiri wanahubiri watu kupata utajiri bila kufanya kazi kwa kujibiwa maandiko, kwa mujibu wa maandiko hakuna kupata mali kwa miujiza. Maandiko yanasisitiza kazi. Watu wamekupata sana, yani message nyingi sana.
Wathesalonike ya pili inasisitiza kazi
Kazi, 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 asiyefanya kazi ya na asile.
na asile. Ya.
Bwana Yesu asifiwe. Swali langu, twajuaje manabii hawa wa uongo? Hili pia limejibiwa. Maswali ni mengi. Ubarikiwe mtumishi. Naitwa Felista Mwakakango. Umeongea vema baba, Ubarikiwe.
Amina.
Haruni Anthony, kwa maoni yangu mimi ninawaomba waumini wenzangu tuwe macho na hao wanaojiita manabii. Huyo mchungaji yupo vizuri, nampongeza sana. Message ni nyingi. Naitwa Sylvester Kadi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Nimependezwa na ufafanuzi wake. Huyu anaitwa kuyaelewa maandiko inahitaji kwanza unyenyekevu, ndipo mtu afunuliwe. Kweli Mathayo 18 ameweka maandiko hapa, anaitwa Pastor Shija Ukelewe huyu.
Amen.
Mambo ni mengi, muda wetu umetuacha. Andiko linasema malaika wa nuru akitokea wa giza hutoweka. Je, wachungaji wanajua wamepoteza karama za uponyaji? Ndio maana watu wanakwenda kutafuta msaada kwa manabii wa uongo. Unaye anajaribu kuelezea. Kwa majina naitwa Dorcas Elia kutoka Singida. Nimebarikiwa na neno la mhubiri. Huyu anasema msimamo wa neno la Mungu ni huu, Yeremia 23:22. Anaitwa Abbas Sengelema. Naitwa mchungaji Danieli toka Lushoto. Asante sana mchungaji kwa ufafanuzi mzuri. Kweli hata neno lenyewe lina namna ya kuzitambua roho, linatuambia namna ya kuzitambua roho zilizopo ndani ya watumishi. Shalom. Tumebarikiwa sana na neno la Mungu kupitia kwa mhubiri huyo, ubarikiwe mchungaji. Ila kwa ushauri, hata sisi tunahitaji tuwe na akili ya kutodanganywa. Yeye anasema hata sisi tuwe na akili ya kutodanganywa. Kweli muda wetu umeenda kidogo, message ni nyingi sana, tutaendelea kuzifuatilia kwa wakati mwingine. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Basi hebu kwa dakika kama mbili hivi, hebu sasa tujaribu kuhitimisha yaliyojiri makanisani leo. Tufanye nini sasa ili watu wapate kukaa kwenye usahihi kwa mujibu wa maandiko? Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Neno langu la majumuisho kwa muda mchache sana uliobaki, niseme kwamba watumishi wenzangu ambao tunampigia kelele shetani na kumzomea, tuifanye kazi ya Mungu katika roho na kweli.
Amen. Amen.
Tuwaambie watu kweli, tusiwatumainishie watu uongo kwa ajili ya faida yetu. Haya ni mambo ya dunia yatapita, lakini Mungu alichotaka na wito aliotuitia ni kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Yesu Kristo, waijue kweli, ili mwisho wa siku tukakae katika kile kiti cha enzi.
Amen. Amen.
Hiyo ndio neno langu la mwisho. Tuache kuwafanya watu wawe wajinga wakategemea miujiza badala ya kutenda kazi. Lakini uongozi wa serikali bado ninasema wana nafasi kubwa ya kupenyeza watu wao wakaingia makanisani na wakazuia haya mambo kabla maafa makubwa hayajafika, hayajatokea. Tusiwe watu wa kuangalia matokeo badala ya kukitafuta chanzo. Watoe vibali kwa watu wale husika wanaotakiwa kweli kusimama na kuihubiri Injili. Lakini bado tuna viongozi wa dini ambao wapo. Utasikia kiongozi wa makanisa, makanisa kadhaa yameungana, kuna viongozi wao wanayaona haya na kuyasikia na wamekaa kimya. Kwa nini wasipige kelele kwa ajili ya watu hawa? Bado nisema hata kwa watumishi wenzangu, kwa zamu zetu tusimame kukemea wanaoenda kinyume na taratibu za neno la Mungu lilivyo, ambao tumepewa neema ya kulijua neno. Tupige kelele kwa wao ambao wanataka kuchafua, maana tumeruhusu hata wahuni waingie ndani ya fani na kuiharibu fani ya neno la Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana. Umeongea kitu kizuri sana cha kumalizia hapo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Umezungumza kwa habari mwisho wa siku tutakusanyika sote kwa Mungu.
Amina.
Kwa lengo kubwa ni kufika pale kwenye enzi ya Baba, uzima wa milele.
Ni kuzipeleka roho hizi pale kwenye kiti cha enzi
Nafikiri kama watumishi wote na sisi waumini tuko na lile lengo la uzima wa milele, nafikiri hivi vinaweza visiwe na nguvu sana kwetu.
kabisa kabisa.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kwa kweli mimi ningekuomba siku moja tupate muda zaidi wa kuchakata haya mambo.
Amina. Niko tayari kuifundisha Yeremia niliyebaki wa kupiga kelele ili watu wapate kumjua Mungu wa kweli.
Amen. Mungu akubariki sana. Basi unaweza ukatupa maombi ya kuhitimisha kipindi hiki tunapoelekea kipindi kingine. Karibu sana kwa maombi.
Mungu mwema wa mbingu na nchi, ninaendelea tena kuliinua jina lako na kulibariki kwa jinsi ambavyo umetembea pamoja nasi na wasikilizaji, hata watazamaji waliotazama kipindi hiki. Bwana, jinsi tulivyoanza si sawa na tunavyomaliza. Kuna kitu wamepokea. Basi Mungu, endelea kutuinua ili tukaitende kazi yako, utupe ujasiri, uweke neno lako vinywani mwetu ili tuiseme iliyo kweli yako na tuwafanye watu kuwa wanafunzi wako, na ujipatie matunda, tena matunda yanayodumu. Basi utabariki kazi ya kila Mtazamaji wetu, utabariki biashara, utabariki mashamba, utabariki masomo, kwa kazi yote tunayotenda kwa mikono yetu Bwana, ukatubarikie. Ni katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Ubarikiwe sana mtumishi wangu.
Pengine kabla hatujahitimisha ungesema sasa, urudie tena majina yako na mahali unapopatikana, pengine mtu anakusikia hapa angetamani kufika mahali ulipo kwa ajili ya kupokea zaidi.
Majina yangu kwa kurudia tena, ninaitwa Zakaria Ikigo Nginira Maguliati.
Amen.
Napatikana kanisa la AIC Nyegezi, ndipo ninapotumika hapo. Kwa karibuni sana, tutumike na tumjue Mungu wa kweli.
Amen. Barikiwa sana.
Amina.
Karibu sana tena.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen, amen.
Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.